Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo letu ni kuweka sawa fikra za Watanzania kuhusiana na ndugu yetu Ponda, Issa Ponda katamka kabisa kwamba Waislamu wamekubaliana kumpigia kura Tundu Lissu na kumchagua kuwa yeye ndio rais katika nchi hii. Hii hakuna Waislamu waliokaa kikao chochote wakakubaliana juu ya hili, na kama ingekuwa inawezekana hilo, basi angetutangazia mkubwa wetu katika uongozi, yani mufti wa nchi hii, mufti wa Tanzania, Sheikh Abu Bakri bin Zubair bin Ali, yeye ndo angeweza kutamka kwamba tumchague nani, lakini pia hawezi kusema hivyo kisheria. Yeye anaweza kueleza kwamba mtu gani anafaa, mwenye tabia kadha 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 kadha, mwenye maslahi kadha kadha kadha, hasa mtu mwenye kulinda amani katika nchi yetu, kwa sababu bila ya amani na utulivu hatuwezi kuishi kwa raha. Yaani ikivurugika amani katika nchi, basi kila kitu kinavurugika. Mimi binafsi nawahusia Watanzania wote pamoja na Waislamu ambao wameambiwa kuwa yani tumeambiwa na Ponda kwamba eti Waislamu wote kura zao ziende kwa Tundu Lissu. Hapana, hiyo haikuthibiti. Mufti hakutuambia hivyo, na mtu wa kusikilizwa na sisi Waislamu wa Tanzania ni mufti wa nchi, sio mtu mwingine yoyote. Yeye hana mamlaka ya kuweza kufikia kutamka namna hii. Kwa hiyo usia wangu na kuhusieni Watanzania wote wakiwemo Waislamu, ikifika siku ya kupiga kura tumchague kiongozi yule ambaye tunaona anaweza akadumisha amani katika nchi hii na kila mtu akapata haki yake. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala rasulillah ama ba'du. Ndugu zanguni wa Tanzania, na maana ya Watanzania watu wanaoishi katika nchi hii ambao sasa hivi tuko katika mchakato wa kumtafuta rais. Kwanza, kauli iliyotolewa jana mimi binafsi imenishtusha na ndugu yetu aliyoisema Issa Ponda kwamba sisi tumekubaliana tumchague yeye. Kwanza mimi nikiwa ni muhadhiri mkuu na ndugu zangu, hizi taarifa tumezisikia jana. Hatuna taarifa yoyote kwamba tumekaa kikao na Muislamu au Waislamu tukakubaliana kula zetu tumpe mtu fulani. Kwa sababu hauwezi ukaibuka tu ukawaambia watu Waislamu tumpe mtu fulani bila mikataba na makubaliano. Kwa hiyo hilo tunakanusha. Tunakanusha kabisa, hatuna mkataba na mtu yoyote. Sisi mkataba wetu tunaujua ni Watanzania wote kwenda kupiga kura kwa kiongozi watakayemuona anafaa kuiongoza nchi hii na atakayeleta amani, na kwa sababu bila amani hatuwezi tukafanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunachokiomba ili tunakanusha, sisi hatujahusika wala hakuna Muislamu yoyote mwenye taarifa hii. Na nikuombeni Watanzania, siku ya tarehe 28 ikifika, mjitokeze kwa wingi.
Kila mtu akapige kura, akamchague kiongozi ambaye anaona huyu kiongozi anafaa na anaweza akadumisha amani katika nchi yetu kama tuliyekuwa nayo, kwa sababu Watanzania wote kila mtu ana chama chake, na haikatazwi mtu kwenda kumchagua rais wa chama kingine pale punde sera zake zitapokubalika katika moyo wako. Kwa hiyo nataka nikanushe kama alivyokanusha ndugu yangu kwamba hatuna mkataba, hatujakaa kikao cha mtu yoyote tukakubaliana kwamba kura tumpe Tundu Lissu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Musa Chamwenyewe, shekhe wa kata ya Kinondoni BAKWATA. Nipo hapa ama tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na Waislamu wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla. Kauli inayoenea kwa kasi katika mtandao wa sasa, katika YouTube na mitandao mingine ya kijamii, kauli iliyozungumzwa na Shekhe Ponda kwamba Waislamu wote tumekubaliana kumpigia Tundu Lissu awe rais wa Tanzania. Tunakanusha kauli hii kwanza. Ninachotaka nizungumze kwenu leo, ala almuslim an yakuna yaqdhan. Muislamu yoyote wajibu wako namba moja kuwa makini na unachofanya. Lakini ala almuslim an la yakuna immaan. Muislamu si ruhusa kuwa bendera, pepo naenda huku unafuata, ukienda huku unafuata. Lakini sambamba na yote hayo uelewe kwamba al-amnu matlabun shar'iyyun, amani ndiyo jambo namba moja la kisheria katika maisha yako. Ndugu zangu, kauli inayoenea katika mtandao kwamba Waislamu wamekubaliana kumchagua Tundu Lissu katika uchaguzi mkuu wa tarehe 28, kauli hii ni batil, haipo. Hakuna kikao chochote kilichokaliwa na Waislamu wa nchi hii kwamba tumekubaliana eti tumchague Tundu Lissu. Hiyo kwanza haipo, na kama tulikaa labda aeleze walikaa wapi Waislamu hao. La pili, kama tulitakiwa kupewa maelekezo ya kuwa Waislamu wote wa Tanzania tufanye hicho anachokisema yeye, msemaji mkuu wa nchi hii kuhusu Waislamu ni mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Ali. Huyo ndio mufti wetu sisi. Kauli yake yeye ndio sam'an wa taa kwetu. Akitokea mtu yeyote akasema yeye anazungumza kwa niaba ya Waislamu, kauli yake ni batili, labda awakilishwe na mheshimiwa mufti. La mwisho, napenda kutoa wito, lazima tuhakikishe tunalinda amani yetu. Amani ndiyo ustaarabu, amani ndiyo mfumo wa maisha, amani ndiyo lengo kuu pamoja na mengi ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika ulimwengu huu. Maisha haya kama Waislamu tuna vitu vitatu muhimu. Kwanza, ibada, na ibada bila amani haifanyiki ipasavyo. La pili, utafutaji wa maisha, alkasbu ala aliyal, kuhakikisha watoto wako wanapata riziki ya siku. Bila ya amani huwezi kupata riziki ya siku na watoto wako. La mwisho, kuhakikisha at-tabligh ala Allah, kutangaza dini yako kuhusu Mungu. Bila ya amani hayo hayafanyiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.